Kim Kardashian mdogo mdogo ameweza kuandika juu ya kile ambacho kilitokea mpaka kuamua kudai talaka toka kwa aliyekuwa mumewe Kanye West, ambao walidumu kwa pamoja kama wanandoa kwa miaka 7. Kwenye shtaka alilofungua Kim mwezi Februari kuhusiana na talaka, mmoja makubaliano ambayo aliomba mahakamani ni kuhusu kutokuweka wazi ni nini ambacho kilipelekea wao kuachana, na Kanye kwenye hili amekuwa kimya sana. Hajawahi kuweka wazi wala kulizungumzia hili la kuachana Kim, bali amekuwa mtu wa vitendo, na sasa anadaiwa kuhook up na mrembo aitwaye Ryan Sheikh ambaye ni modo. Ukumbuke Keeping Up with Kardashian ni recorded session, na kuna episode moja ilitoka hivi karibuni ikimuonesha Kim akiwa na dada zake Khloe, Kylie Jenner na Kourtney chumbani, huku Kim akiwa analia sana na kusema kuwa yeye astahili kuendelea kuwa mke wa Kanye, kwani rapper huyo anapaswa kupata mwanamke ambaye watendana ila sio yeye, na kujiita yeye ni ruza kuipoteza ndoa yake ya tatu. Kuna episode nyingine ambayo Kim alionekana akiwa na mama yake wakizungumza na kusema kuwa hakuwa na furaha katika maisha yake ya ndoa na Kanye, tofauti na watu ambao walikuwa wakidhani, na kuwa alipojiona kwa sasa ana umri wa miaka 40 akaona ni muda sahihi wa yeye kuwa na furaha. Sasa Keeping Up with Kardashian reality show imeisha na sasa una kitu kinaitwa The Reunion Special, na kinachozungumza ni hii episode iliyorushwa wiki hii siku ya Alhamisi kupitia ETV, ambapo Kim amezungumza mengine kuhusiana na ndoa yake. Alipoulizwa ni kitu gani kimeweza kupelekea ndoa yake kuvunjika, akasema kuwa hakukuwa na sababu maalum ya kuvunjika kwa ndoa yake na Kanye. Sidhani kama ni sahihi nikilizungumzia hili hapa kwenye TV, lakini sio kitu kimoja kilichopelekea hili. Ni kutokuelewana tu kwa baadhi ya mambo ambayo yaliweza kupelekea maamuzi ya kutengana kwetu, ila sikutaka kuonekana ni mimi ndiye sababu kuu, na kama ujuavyo tuna watoto wanne na hakuna kingine ambacho nakifikiria kama mzazi. Watoto wanahitaji mengi toka kwetu zaidi ya sisi kuwa pamoja. Kwa sasa tuna ushirikiano mzuri kama co-parenting kwa watoto wetu, na namheshimu sana Kanye, kwani kabla ya kuwa pamoja kama wapenzi alikuwa ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana, so nisingependa hili lipotee. Mimi nitabaki kuwa shabiki mkubwa wa Kanye, ni baba wa watoto wangu na ni sehemu ya familia yetu. Huyo ni Kim Kardashian, maneno mazito kwenda kwa Kanye West. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.